Unapata kwamba vijana wao katika kanisa moja na wanapokuwa katika mahusiano katika kikundi cha uimbaji, labda praise and worship, unapata ya kwamba keyboardist yeye ana mahusiano na mwimbaji ama soloist wa worship. Je, in that perspective, unapoangalia hii uimbaji itasonga mbele ama kutakuwa na mchezo hapo? Hata kama anda kuoana, kutakuwa na Roho Mtakatifu ambaye ana flow hapo ndani ama vipi?
Tendo la ndoa nje ya hiyo ndoa huwa inakata hiyo flow ya Roho Mtakatifu katika maisha yako wewe kama mhuduma wa madhabahuni.
Alafu jambo lingine la kuongezea hapo, what you should know when it comes to the spirit, the moment you come and join someone else, that is in terms of love making, there are always seven spirits within a man and also seven spirits within a woman, which means you'll transmit the spirit from one being to another being. You get it? Jichukulie hivi, mimi kama fulani nimeokoka, ninamjua Mungu na ukweli Mungu ananitumia. Haumjui mwenzako bado vizuri. You get it? The moment you get engaged, kama yake ilikuwa ni the wrong spirit, which is now the spirit of darkness, it will be transferred back unto you. You get it? Na ndio maana wao wanasema unapomwacha mzazi wako na yeye anapomwacha mzazi wake mnakuwa kitu kimoja, ya kumaanisha za kwao na zile za kwenyu zote zinafanya nini? Zinapatana na zinakuwa kitu ngapi? Kitu moja.